Maambukizi ya korona nchini vimevunja rekodi na kufikia 57 kwa kipindi cha saa 24 zilizopita. Kenya sasa ina jumla ya visa 887. Kaunti ya Mombasa imeongoza kwa idadi ya visa. Haya yanatokea wakati ambapo muungano wa wahudumu wa afya umetangaza kusitisha mgomo wao kwa siku 21 baada ya majadiliano na serikali. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Siku chache zilizopita viongozi wa miungano ya wahudumu wa afya walitisha kugoma. Leo wimbo umebadilika.
Tutapeana muda wa siku 21 ili tuweze kuingia kwenye meza na tukajadiliane na serikali.
Miungano hiyo ikijumuisha wauguzi, matabibu na maafisa wa maabara miongoni mwa wengine, inasema mazungumzo na serikali yalifanyika Ijumaa, serikali ikiahidi kushughulikia matakwa yao.
The ministry promised us that by close of business next week or this week, it will have promoted all health workers who are in the national government, both in blood bank, spinal injury, port health, and other institutions, Mathare, that are within the national government. And this promotion is not going to be based on a scheme of service or anything.
Kikao kingine na waziri wa afya Mutahi Kagwe na mwenzake wa leba Simon Chelugui kimeratibiwa kufanyika Jumatatu.
This is not a show of cowardice, but it is a tactical retreat also to allow negotiation to continue.
Nayo taarifa ya serikali ikija na idadi mpya ya korona, maambukizi yakivunja rekodi na kufikia 57 kipindi cha saa 24 zilizopita. Hii inamaanisha kuwa Kenya imerekodi visa 887 tangu korona iwasili nchini. Baada ya kupimwa sampuli 2198, hesabu za maeneo zinaweka Mombasa mbele na visa 35, Nairobi 17, Kajiado vitatu, Kwale kimoja na Kitui kimoja. Kwenye mitaa, Mombasa Mvita ina visa 22, Likoni 4, Changamwe vitatu, Kisauni viwili, Jomvu kisa kimoja. Jijini Nairobi, Kibra ina visa 9, eneo la karantini visa viwili, Eastleigh viwili, hospitali ya Aga Khan, Pangani, Kamulu, Dandora kisa kimoja kila moja. Nako kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Tanzania kukiibua maoni haya Kajiado.
Umefunga soko zote za kaunti, wananchi wanaumia, hawauzi mbuzi zao.
Tulikuwa na shaka kubwa kwa sababu ya watu kuvuka mpaka, lakini kwa sababu ya mkakati hiyo serikali imetoa ya kufunga mpaka, tumefurahi sana.
Kenya imepima jumla ya sampuli 43,712 huku madereva wa Tanzania wengine 12 waliopatikana na korona wakirejeshwa kwao mpakani Lungalunga na Taveta. Mark Namaswa, KTN News.